Ni muda tu unatubana, lakini hapa leo ungeweza kusikia shukurani za Wanailemela kutoka kwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan almaarufu Chifu Hangaya. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, kwanza salamu za Wanailemela ni kushukuru sana mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa kupendekeza jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee katika uchaguzi wa 2025. Hongereni sana na Mungu awabariki. Tukupongeze wewe pia kwa kuteuliwa na kupata kura nyingi kuwa makamu wa mwenyekiti wa CCM Taifa, lakini bila kumsahau katibu wetu mkuu ambaye naye ameteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa uchache tu, jimbo la Ilemela hususan manispaa ya Ilemela imepokea bilioni 82.2 kwa miradi ya ndani ya jimbo, lakini imepokea pesa zaidi ya bilioni 52 kwa ajili ya miradi ya barabara ikiwemo TARURA pamoja na TANROADS. Kama haitoshi, imepokea bilioni 18 kwa ajili ya kuboresha uwanja wetu wa ndege. CCM oye! Kama haitoshi, zile bilioni 79 anazojidai nazo Wanyamagana, maji yale yanakuja mpaka Ilemela. Kwa hiyo na sehemu ya Ilemela iko pale. CCM oye! Mheshimiwa Makamu, mengi ya kumshukuru katika elimu, katika afya, katika ardhi na katika maendeleo ya jamii. Lakini kwa sababu palipo na maendeleo hapakosi changamoto, ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukushughulikia changamoto chache zilizopo na ziko juu ya meza ya Dr. Samia, ikiwemo fidia ya watu wa uwanja wa ndege. Mama Samia hoye! Mama Samia safi! Lakini pamoja na hayo kuna fidia zingine za ardhi ambazo zilitwaliwa miaka ya nyuma. Ninafurahi kuwafahamisha Wanailemela kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inazifanyia kazi changamoto hizo, wakati wowote mtaanza kulipwa. CCM oye! Tushukuru kwa miundombinu, tuna wakandarasi zaidi ya watano wameshakabidhiwa saiti, hawajaanza kazi. Lakini leo wakati tunateta na makamu wa mwenyekiti pamoja na kamisa wetu, amesema pesa zimeanza kuingia na barabara zile zitatengenezwa na wakandarasi wataingia saiti.